Naam, karibu sana ndani ya Student Connect. Tumepata tena wasaa mwingine wa kuwa na makamu wa rais wa chuo kikuu hiki cha Dar es Salaam, ikiwa ni binti kabisa kama ambavyo unamuona. Mambo vipi?
Safi.
Tunani vile?
Jina langu ni Joyce Julius Mkuyu.
Wow, safi kabisa. Tumefurahi kujumuika na wewe na kukuona hapa ndani ya Student Connect.
Nashukuru sana.
Na leo imekuwa ni siku nzuri ya tukio la wanawake, kongamano la wanawake ambao limeadhimishwa katika chuo hiki. Ni vitu gani ambavyo wewe katika kujumuika ambavyo umejifunza kupitia hii tukio?
Nashukuru sana kwa swali zuri. Kwanza nipende kuwapongeza TBC, ni kitu kizuri ambacho wamekifanya, lakini nitoe shukrani kwa Mheshimiwa Waziri Dr. Dorothy Gwajima kwa kuweza kufika. Wao TBC wana kampeni yao, familia yangu nchi yangu. Kwa mambo mengi yameongelewa kuhusu malezi, ni kwa namna gani mama, familia wanaweza wakamlea mtoto wa kike, wakalea watoto wote ili kuweza kuhakikisha watoto wanakuja kuwa msaada kwa jamii baadaye na kuja kulifaa taifa. Kwa hiyo nimejifunza kitu kikubwa sana kwamba malezi yana mchango mkubwa sana kwenye kumtengeneza binti au kijana kuja kuwa kiongozi wa baadaye, kuja kuisaidia jamii yake, kuja kutatua matatizo ambayo yapo kwenye jamii yake, familia na kote. Kwa hiyo kama wazazi wa baadaye, kama vijana, tumejifunza kitu kikubwa kwamba ili kijana awe bora baadaye, tunatakiwa kuzingatia malezi akiwa mdogo kabisa, kumkuza kwa namna ambayo tunamuona kama ni kiongozi wa baadaye, kumkuza kama ni kijana atakayekuja kuleta suluhisho kwa jamii.
Na tukifuatilia sana katika uongozi wako katika chuo kikuu hiki cha Dar es Salaam, kuna tukio bana unaliandaa karibuni hapo. Tunatamani tuambie limebeba nini na linahusiana na kitu gani?
Asante sana kwa swali zuri. Namshukuru Mungu kwa sababu mwezi wa 4 tarehe 18 tutakuwa na kitu kizuri sana inaitwa Binti Jasiri UDSM. Ni jukwaa ambalo tunasema weka malengo, piga hatua, timiza malengo. Tunatamani kuwakutanisha mabinti pamoja, na sio kuwakutanisha mabinti pamoja tu, tunatamani wapate elimu kujifunza ni kwa namna gani yeye kama binti ana ndoto za kuwa mtangazaji, ana ndoto za kuwa rais, ana ndoto zote, ni kwa namna gani anaweza kuzifikia ndoto zake. Kwa hiyo tunatamani kuwaleta walimu mbalimbali waje kumfundisha binti, huyu binti anawezaje kuanza kupiga tu. Kuna wengine mabinti tayari wameshakata tamaa, hajui ni kwa namna gani anaweza kuinuka, hajui hata thamani yake yeye ni nani, amekuwa ni mtu wa kukatishwa tamaa, anavunjika moyo, yuko chini. Kwa hiyo tunatamani binti ajue ni kwa namna gani anaweza akainuka, akapiga hatua, akafika mbele kama walivyo mabinti wengi tunaona wamefanya vizuri. Tumemwona Mama Samia rais wetu na viongozi wengi wa kike wamefanya vizuri, wengine wamefanya vizuri kwenye mambo ya urembo. Kwa hiyo tunatamani huyu binti ainuke, tumsaidie ni kwa namna gani anaweza kuinuka na kusogea mbele.
Okay, kwa nishati ambayo uko nayo hii, ni kitu gani ambacho utakisukuma zaidi kuhakikisha kwamba huyu binti naye anapata hii nishati ambayo uko nayo?
Nashukuru sana kwa swali zuri. Yaani binafsi, yani huwa napenda, yani na huwa natamani wakati mwingine nikiona naongea na binti anaelewa, natamani kama niingie ndani yake, yani aelewe ni kwa vile namna gani natamani yeye awe bora, ajijue kwamba yeye ni wa thamani. Kwa hiyo mimi siku zote napenda kufundisha na nasomea ualimu pia. Kwa hiyo sitaacha kuwafundisha mabinti kuhusu thamani zao, yeye ni nani, yani na anawezaje kujifunza. Wengi wanatamani tujifunze ni kwa namna gani unaongea, namna gani unafanya. Kwa hiyo ni practice na kuendelea kujifunza kwa watu mbalimbali ambao tayari wamepiga hatua. Kwa hiyo ni kujifunza kwa watu ambao tayari wamekuzidi hatua. Wewe unapenda kuwa nani? Jifunze kwa huyo mtu ili uweze kuwa vizuri, kuongea vizuri. Jifunze kwa watu ambao tayari wamepiga hatua mbele yako.
Na ukizungumza kwa habari ya thamani, thamani ya mtoto wa kike imejificha wapi?
Thamani, asante sana kwa swali zuri. Yaani thamani ya mtoto wa kike, yani nikiongelea kwa ukubwa wake, thamani ya mtoto wa kike yani ni ule utu wake. Na binti tu asipojua kwamba yeye thamani yake ni iko ndani yake, thamani yake pia ipo kwenye akili yake. Kwa hiyo akili yake, utu wake na ule utu wake wa ndani, ule uzuri wake wa ndani ndo anaweza akautumia kuthibitisha thamani yake. Kwa hiyo thamani ikipotea, utu ukipotea, na asipoweza kutumia akili yake vizuri, thamani yake haiwezi kuonekana. Sasa ili thamani yake ionekane, anatakiwa kujiboresha, awe ni mtu wa kujifunza kila siku, akili yake iwe active kila wakati, lakini ajue kwamba utu wake wa ndani hautakiwi kuharibiwa ili awe bora wakati wote na thamani yake iendelee kuonekana siku hata siku.
Wow. Hey. Hebu neno moja kwa binti ambaye anakutazama na kukusikiliza. Aha, hususan kwa wale ambao wanajitafuta kwenye eneo la elimu na ambao wanajitegemea yamkini.
Asante sana. Neno moja tu kwa binti ambaye ananisikiliza, wewe binti unaweza. Yaani unaweza kufanya chochote wakati wowote, muda wowote, na hakuna ambaye anaweza kukuzuia. Yaani binti ni huwa hazuiliki, akiamua jambo lake anataka kufika mahali anaweza kufika. Kwa hiyo unaweza, asiwepo wa kukuzuia, kukukatisha tamaa, unaweza kufika popote.
Bana, hayo ni maneno ya rais, makamu wa rais wa chuo kikuu cha Dar es Salaam. Binti, unaweza kuwa chochote, kufanya chochote, lakini kwa kufuata misingi. Naam, tukutane next time. Langu jina ni Mwibrania Official na hii ni Student Connect.